Naam, kwa jina anaitwa Abdul Karim Kuchengwa, ukipenda Malenga msema kweli, kungwi wa kiume, mwana wa mama, na natokea kwenye gatuzi hili la Kwale, na mimi ni mshairi, na naghani, naandika. Kwa hivyo ni mshairi tu ambaye najua ni mshairi aliyokamilika kama ninavyojitambua mimi mwenyewe.
Maye maye na shangaa irinarosha karani, sura ndivo taifa, siyo chima siyo nyani, kuwakatsona za taa kuringatsona jirani, mbona ndivo kudzipara uso utele mabara.
Na safari yangu ya ushairi haikuwa rahisi hivyo. Niliweza kuanza ushairi nikiwa shule ya upili, ilikuwa mwaka wa 2010 vile nakumbuka, nikaweza kuandika andika yale mashairi ya Kizungu ama ya Kiingereza, lakini baadaye nikaja nikageuka katika mashairi ya Kiswahili. Kwa hivyo tuseme mwaka 2012 ndio nilianza kuzama vizuri haswa katika mambo mazima haya ya ushairi. Kwa hivyo 2012, mama mwaka 2012 mpaka saa hii ndo ule muda ambao nimeutumia katika ushairi wangu. Kwa hivyo nina miaka kama 10 hivi katika ushairi. Ushairi kwa sababu ushairi umenipa jina. Ushairi umenipa hadhi, ushairi umenipa pesa, ushairi umenilipa kwa sababu hakuna kazi ambayo inatupa. Waswahili wanavyosema kila mtu ana kile kipaji chake ambacho kinaweza kumlipa. Kwa hivyo ushairi ukiufuata na discipline ama nidhamu, basi mwisho wa siku ushairi utakulipa. Na mimi binafsi ushairi umenilipa kwa njia kubwa sana, kwa sababu saa hizi nashukuru nimejitengeneza katika hali nyingi ya maisha kupitia tu huu ushairi. Kwa hivyo nitaishi tu nikiheshimu ushairi milele na daima. Ushairi si rahisi kama tunavyofikiria. Lazima kila kazi kama unaanza unapitia changamoto, na nimepitia changamoto nyingi sana mimi kama mshairi. Ikija mambo ya utunzi, lazima upate mtu ambaye atakuongoza ongoza katika zile njia zako, na kuna watu wanajaribu kurudisha nyuma, kukuvunja moyo kwa sababu labda hapendi tu ile fani ushairi, ama anakuona tu wewe bado wewe ni kabichi tu, lakini nilijipa moyo mimi nikasema kwa vile nimeamua basi nitaweza. Kwa hivyo nashukuru nimeweza nikafika hapa, lakini zile changamoto nimepitia, kwa sababu kupata nafasi ya kujitoa wewe kama mshairi si rahisi katika ulimwengu wa sasa. Kwa hivyo inataka, wazungu wanasema determination, kujituma, alafu uwe na nidhamu na heshima. Sasa nashukuru ile heshima yangu na nidhamu niliokuwa nayo imeweza kunifikisha pale ambapo nimetaka. Kwa hivyo malengo yangu hasa kupenda ushairi nimeweza kuyafikia binafsi. Na nashukuru sana Mwenyezi Mungu kwa pale ambapo sasa ameniweka. Haswa aliyenishawishi kuingia katika ushairi ni nani? Kwa sababu mimi nilianza kuona ushairi katika vitabu. Nikaanza kusoma vitabu, nikaona vile ujumbe unanigusa mimi binafsi. Niliweza kusikia kwenye maredio, sikumbuki ni kina nani, lakini kuna waghani wazuri wa yale mashairi wakighani. Sasa ilikuwa inanigusa moyo. Sasa nikaona nami nijaribu. Sasa nikaanza kujaribu tena yale mashairi ambayo naona pale ndani.